Wacha tushangilie Bwana kila mahali mpaka kule. Mpaka kule tushangilie Bwana kila mahali mpaka kule. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe.
Ruoth Yesu opaki.
Jioni ya leo tuna neno
En odhiambo maber
tunaenda kubarikiwa nacho, na pia kuna ushuhuda tunaenda kubarikiwa nacho.
ma Nyasaye dhi gwedhowa. Kendo nitiere neno ma Nyasaye dhi gwedhowago.
Nitakuwa mfupi sana kwa neno, baadaye tubarikiwe na ushuhuda.
Odhi bedo matin wach kata wadhi winjo neno matin.
Kuna kama dada wetu hapa ambaye alikuwa amepoteza macho yake kabisa mawili.
Nitiere nyaminwa ka ma wengene nosetho.
Jana usiku tulipomwombea jana usiku hapa, alianza kusense kuona light.
Nyoro gotieno. Ne walamo ne nyoro gotieno. Ne ngene nochako neno ler.
Asubuhi ya leo amekuwa hapa,
Okinyi masani wan kode.
akasema kwamba alikuwa ametuma mtoto,
Kata wach nooro nyathi.
na alipotuma mtoto tu karibu hapo, karibu na mahali penye alikuwa,
Kata oro nyathi kama ne entie.
akaanza kumuona ni kama anakuja.
Kata oneno nyathino kaduogo.
Kwa hivyo unaenda kubarikiwa ndio ushuhuda.
Nyasaye bende biro gwedhowa gi nende.
Kuna mambo Bwana anafanya
Nitiere weche ma Nyasaye timo.
kwenye huu mkutano mpendwa.
E chokruok mantiere ni jahera.
Ujumbe ni hii jioni ya leo.
Wach manitiere en ma.
Ujumbe ni hii jioni ya leo.
Wach ma Nyasaye okonwa en ma.
Tunasoma kwenye kitabu cha Warumi.
E wasome buk mar Jorumi.
Warumi mlango wa 10.
Jorumi sura mar 10.
Mstari mdogo ni ule wa 8 hadi ule wa 11.
Wes mar 8 Nyaka 11.
Biblia inasema hivi jioni ya leo.
Owacho kama.
Warumi mlango wa 10 mstari mdogo ni ule wa 8 hadi 11.
Jorumi 10 wes mar 8 nyaka 11.
Lakini andiko lasemaje?
Wach wacho nang'o?
Lile neno liko karibu nawe,
Ni wach nitie machiegni kodi.
liko kinywani mwako na moyoni mwako.
Wachno nie dhogi kendo e chunyi.
Yaani lile neno la imani
En wach mar yie mwahulo, ma wayalo.
tunalolihubiri. Kwa sababu kama ukikiri kwa kinywa chako
Nikech kihulo gi dhogi, ihulo gi dhogi ni Yesu en Ruoth,
kwamba Yesu ni Bwana na kuamini moyoni kwamba Mungu alimfufua kutoka kwa wafu,
kata yie chunyi ni Nyasaye nochiere kuom jomotho, nowari.
utaokoka. Kwa maana kwa moyo mtu huamini
Nikech kuom chuny ng'ato yie,
na hivyo kuhesabiwa haki.
kato kone obedo kare,
Tena kwa kinywa mtu hukiri
kato ka kuom dhok ohulo,
na kwa hivyo kupata wokovu.
to yudo warruok.
Kama yasemavyo maandiko, yeyote amwaminie hataaibika kamwe, hataaibika kamwe.
Kaka Muma wacho niya, ng'ato ang'ata moyie wiye ok nokuodi, wiye ok nokuodi.
Nina habari njema jioni ya leo, na hii ndiyo neno jioni ya leo, kama hakuna majuto, hakuna majuto kwa Kristo, hakuna majuto ndani ya Yesu.
An gi wach maber odhiambo. Mae wach man go odhiambo. Ni onge wich kuot, onge ywak ang'e kuom Kristo, onge ywak ang'e ei Yesu.
Nina habari jioni ya leo na kwamba hakuna majuto ndani ya Kristo, ndani ya wokovu.
An ga wach odhiambo ni onge ywak ang'e ei Kristo, Ei warruok,
Hakuna majuto kwa wale ambao walimchagua Kristo.
onge ywak ang'e Jogo mane oyiero Yesu ok bi giko odiechieng'
Haitafika wakati aseme laiti ningalijua, laiti ningalijua.
moywag ni dine ang'e, ni dine ang'e wachni.
Nina habari njema jioni ya leo ya kwamba hakuna majuto ndani ya Kristo.
An gi wach odhiambo ni onge ywak ang'e Ei Yesu Kristo.
Daudi alisema hivi ya kwamba nilikuwa mdogo na sasa nimekuwa mzee, na sijaona mwenye haki akiwachiliwa wala mtoto wake akiomba mkate.
Daudi nowacho niya, ne an nyathi, nyaka sani jaduong', pok aneno ng'at makare Kata ka nyithinde kwa chiemo.
Hakuna majuto ndani ya Kristo.
Onge ywak ang'e Ei Kristo.
Sisi tuliochagua Kristo hatuna majuto, hakuna majuto wapendwa.
Wan mane wayiero Kristo, waonge ywak ang'e, Waonge ywak ang'e johera.
Tuna maisha kwenye maisha haya ambayo tunaishi, dunia hii ambayo tunaishi, sisi tuliochagua Kristo kuna uzima hapa, na hata tukitoka, hata tukifa, tukilala, tutakuwa na uzima tena kule mbele, tutakuwa na uzima kule mbinguni.
E ngima mwadakeni, e piny mwadakeni, joma noyiero Kristo, wan gi ngima ka, kata ka wawuok ka, kata ka wanindo, wan gi ngima ma nyaka chieng', Wan gi ngima nyaka chieng'.
Kuna watu wanaishi wakimaliza maisha yao hapa, na hata maisha ambayo wanamalizia hapa bado imejaa kilio, bado imejaa tabu, bado imejaa majuto.
Nitie joma tieko ngimagi gi ka, ngima ma gitieko gi ka, pod gin pong' gi ywak, ywak ng'eny e iye, Ang'e ng'eny e iye.
Nina habari njema jioni ya leo, njoo kwa Kristo, njoo kwa Kristo dada yangu.
Gi wach odhiambo, bi kuom Kristo, Ir Yesu nyamera.
Zaburi inasema hivi ya kama Bwana ni mwema, onjeni muone.
Zaburi wacho niya, nyawo Ruoth Nyasaye ber, Obiluru mondo une ni Ruoth Nyasaye ber, Biluru ane.
Bwana ni mwema, onjeni muone. Hakuna majuto, hakuna majuto.
Onge ywak ang'e, Onge ywak ang'e,
Neno majuto Ama neno kujuta ni kufika mahali unasema, unafika mahali unasema, mbona haya mambo imenipata?
Ang'e. Kata ng'e. Gigi kamoro iwacho niya. Gigi kama iwacho niya. Gin ang'eyo.
Mbona napitia mambo kama haya?
Ang'o miyo aromo gi wechegi?
Mbona nateseka?
Ang'o miyo asandora?
Mbona nasumbukana?
Ang'o miyo athagora?
Kwa Kristo peke yake hakuna majuto, hakuna majuto.
Kuom Kristo kende ema onge ywak ang'e. Ema onge ywak ang'e.
Paulo aliandikia Warumi, na Paulo anapoandikia akiwaandikia kwenye kitabu cha Warumi mlango wa 10,
Paulo ndiko ne Jorumi. Seche ma Paulo ndiko buk mar Arumi Jorumi 10,
anasema hivi mahali pale ya kwamba mandugu zangu enyi Wayahudi, mandugu zangu enyi Wayahudi, nina kilio moyoni mwangu juu yenu,
owacho niya e bugno ni owetena Jo-Yahudi, owetena ma Jo-Yahudi, an gi ywak e chunya mang'eny,
nina kilio moyoni mwangu juu yenu, ni kwa sababu mna bidii katika mambo ya Mungu,
an gi ywak mang'eny e chunya, nikech un gi kinda weche mag Nyasaye,
mmejitolea katika mambo ya Mungu.
uchiworu e weche mag Nyasaye,
Kwa hakika mna bidii katika mambo ya Mungu, lakini kilio nilicho nacho juu yenu Wayahudi ni kwa sababu mmepotea, mmewacha njia ya ukweli, mmewacha njia ya ukweli Wayahudi.
kendo un gi kinda e lemo. Ywak maywagou en niya, nikech ulal, weyo yo mar adier, weyo yo mar adier Jo-Yahudi,
Ni kweli mnakujitolea, mmeshika Sabato, mmejua kutoa, mmejua kujinyenyekeza machoni pa watu, mmejua kwamba mliumbwa na Mungu, mmeshikilia zile sheria za Musa.
kendo kata uchiworu, umako Sabato, ung'e chiwo, ung'eyo bolruok e mbele mar dhano, ung'eyo ni nochweu gi Nyasaye, mako chike Musa kaka wacho.
Lakini Wayahudi, nina kilio ndani yenu ya kwamba majira mnayoishi sio majira yale sheria.
To kata kamano Jo-Yahudi, aywagou ni seche mudake ok en ndalo mag chik.
Yale sheria zilikuwa zaidi ya 600, na zile sheria zaidi ya 600 ingekuwa umevunja hata moja, ilikuwa umevunja yote.
Chike nobedo 600, chike 600 ka kaduketho kata achiel, to niketho gi duto.
Na Bwana akajua ni vigumu kwa wanadamu kutunza hizo sheria, sio utunze siku moja ama mbili peke yake, zote zilikuwa zaidi ya 600, na ilikuwa uzitunze kila mara, utunze zote.
Nyasaye noyudo ni tek mondo dhano orit chike 600, ok kuom dwe achiel kata ariyo, chike 600 rito gi neno girit gi te odiechieng'.
Ukivunja hata moja utakuwa umevunja yote.
Kiketho achiel, iketho duto te.
Na ndiposa Bwana akaamua, akajua kwamba hii kitu ni ngumu kwa Wakristo, hii ni ngumu kwa wanadamu, akaamua kuleta mwanawe na akaleta neema.
Kema ruoth noneno, oneno ni wach tek keto ne joga chik matek matek ne dhano. Moabu okelo wuode, mokelo ng'wono.
Tunaishi katika majira ya neema, na kama kuna hukumu ambayo utapitia,
Wadak e ndalo mag ng'wono. Ka nitiere bura mibikale,
itakuwa ni kwamba ulimkataa Yesu Kristo, na kwamba ulimkataa kuokovu, na kwamba ulikataa kutembea pamoja na Bwana.
en bura mar dagi Yesu, idagi warruok, nikech idagi wuotho gi Nyasaye.
Tuko katika majira ya neema.
Wan e ndalo mag ng'wono.
Paulo analilia Wayahudi akasema, wa ndugu zangu, ni kweli kabisa mna bidii, ni kweli kabisa mna kujitolea, lakini njia ambayo mnaelekea sio njia ya Bwana.
Paulo ywago Jo-Yahudi, wacho nowetena, un gi kinda, un gi kinda kendo chiworu. Timogo maber
Nina habari njema jioni ya leo, na wewe unanisikiza mji wa Nyambogo, wewe unanitazama popote unanitazama, ya kwamba inaweza kuwa uko na bidii lakini hujitengi na dhambi, lakini hujitengi na dhambi.
gi wach kodi odhiambo. In miwinja Nyambogo ka, kamirange kama intie, inyalo bedo gi kinda, to kipogori gi richo, to richo to poto chunyi.
Mbinguni hatuendi bila kama tuko na hizo dhambi.
To polo ok wadhiye gi richo.
Bwana akasema mimi ni mtakatifu, na bila utakatifu hakuna atakayemuona Bwana.
Nyasaye Nyasaye maler, onge ngima maler ok nine Nyasaye.
Hakuna majuto ndani ya Kristo.
Onge gi bura kuom Kristo.
Ninaongea na mtu jioni ya leo kwamba licha kuwa uko na pesa, lakini umejaa kilio na majuto ndani yako.
Awacho gi ng'ato odhiambo, kata bed ni in gi sendi, ywak to pong'o chunyi,
Una kilio na majuto ndani yako.
thagruok opong'o chunyi.
Jioni ya leo ni habari njema.
Odhiambo ma kawuono an gi wach maber
Amani haipatikani kwa pesa.
ni ngima kwe kod
Amani haipatikani kwa utajiri wa dunia hii.
okel mwandu okel.
Nimewahi kuona tajiri mmoja alikuwa na utajiri mwingi sana, akajenga nyumba ya kifahari, lakini ilipokuwa mafika masaa usiku, halali kwenye hiyo nyumba
Naneno jomoko moro mane nigi moko mang'eny, ogero ot maduong'. Kanogik otieno, ok onyal nindo e ode nikech kwe onge, nikech odno
kwa sababu ya hiyo nyumba kuna mapepo ilikuwa inapiga watu na inapiga watu viboko kwenye hiyo nyumba.
jachien ne chwado ji e ot maduong'no.
Inabidi anawacha nyumba yake ya kifahari,
Ne chune mondo oa e ot mogero maduong',
anaenda kulala kwa Nyumba ndogo ya nyasi.
Mondo odhi onind od lum mathin.
Wakati mmoja nikiwa nahubiri kuna maeneo za Nairobi,
Mano walemo yalo gi ndalo mar Nairobi.
kwenye mtaa ambao inaishi matajiri wote Kenya,
En ng'ama joma teche mang'eny e
mtaa ambao inaishi matajiri wote hapo kule Kenya,
Mtaa mar matajiri Kenya.
mtaa ambao inaheshimiwa sana, inaitwa mtaa wa Runda.
Mtaa ma ji oluoro. En mtaa mar Runda.
Kule kulikuwa na pale nikakuta
Kacha nayudo ng'at achiel.
ya kwamba jamii mingi ambayo ilikuwa na kama pale, unakuta boma fulani mama alijinyonga,
Ni joma nodak kacha. Iyudo kamano e dalani.
boma fulani msichana alijinyonga, boma fulani mtoto ni mlemavu.
Chi dalani nodere. Machielo nyathi rang'ol.
Unaona ni mate inatiririka.
Ineno kolaw wuok e dhogi.
Lakini kwa hakika ukiangalia pesa za dunia hii wako nazo.
To pesa to nitie dala.
Nimeleta habari njema jioni ya leo ya kama ni kwa Yesu Kristo peke yake ndiye hakuna majuto, ndiye hakuna majuto.
Maber godhiambo. Kuom Yesu Kristo kende. Ema onge ywak ang'e. Ema onge ywak ang'e.
Habari ambayo tunahubiri jioni ya leo ni zaidi ya mambo ya dini, kwa sababu dini itabaki hapa duniani, dini itabaki hapa duniani.
Mwayalo odhiambo. Ohingo weche mag din. Nikech din to dong' ka. Din onge kuma dhiye.
Tunahubiri habari za Yesu Kristo ambaye ndiye mwanzilishi na mkamilishaji wa imani yetu, kwamba hakuna majuto ndani ya Kristo, hakuna majuto ndani ya Kristo.
Wayalo wach Yesu Kristo. Kendo giko mar yiewa. Onge ang'e ywak ang'e. Onge ywak ang'e Yesu.
Baada ya Yesu kuchagua wanafunzi wake, baada ya Yesu kuchagua wanafunzi wake, kwenye Mathayo mlango wa 19 mstari mdogo kuanzia 27, Petero alimuuliza Bwana, na kama sisi tuliwacha kila kitu ili tukufuate, tutapokea nini?
Bang' ka Yesu oyiero jopuonjrene. Bang' ka Yesu oyiero jopuonjrene. Mathayo 19. Wes mar 27. Petero penjo Ruoth. Wan wawe duto. Mondo waluw bang'i. Wabiro yudo ang'o?
Tutapokea nini?
Wabiro wago ang'o?
Bwana akamwambia, yeyote aliyewacha vitu kwa ajili ya kunifuata, kwa ajili ya kuniabudu, kwa ajili ya kunitumikia, hatapokea urithi mara 100, kwanza dunia hii na baadaye mbinguni.
Ruoth nowachone ni ng'ama nowe gik moko mondo oluw bang'a kuom lama, kuom tiyona, ibiro medne nyadi mia e piny ka kata bang'e polo.
Hakuna majuto ndani ya Kristo, hakuna majuto ndani ya Kristo.
Onge ywak ang'e ei Kristo. Onge ywak ang'e ei Kristo.
Nilikuta jamaa moja mahali ambaye alikuwa amejiingiza katika mambo ya ushirikina,
Nayudo wuoyi moro kamoro manodonjo e weche mag ajuoke.
akaenda na akachukua majini na akakuleta kwake.
Kaeto nokawo majini okelo dalane.
Kwa hakika zilimletea utajiri mkubwa sana,
Kendo majini nokelone mwandu.
zikaanza kudai damu,
Kaeto ne gichako kwaye remo.
akaanza kupeana watu wa ukoo,
Nochako chiwo anyuonde.
akaanza kupeana watu wa ukoo.
Nochako chiwo anyuonde ne ji.
Ikafika mahali anamwambia unataka mtoto wako,
Mogik okang' wacho ni koro ok adwar anyuondi, adwaro nyathini.
tunahitaji mtoto wako.
Adwaro nyathini koro.
Ikafika mahali ukamwambia tunataka bibi yako sasa,
Pok ogik okang' wacho ni nyithindo bende oromo, wadwaro chiegi.
na kama utatupatia wewe tunakuchukua.
To kidagi miyo wakawi kawuono.
Akaamua kuzichukua akazirudisha kule alizitoa, kwa sababu alichoka nazo.
Noamua mondo okawe. Oduok kuma nogole. Nikech nool kodgi.
Zilikuwa zimeua mang'ombe zake, zilikuwa zimeua vitu zake.
Ne nego dhoge dipo. Ne nego gigene.
Akaenda akaziwacha huko alizitoa, akarudi nyumbani akasema afadhali kufika kwa boma hivi.
Nokawo duokogi ir ajuoga. Noduogo dala. Kata wacho ni ber. Kata ka bang' kama.
Wakamwambia ya kwamba ulikuwa unafikiria wewe ni mwerevu, tulikutangulia, tunakungoja kwa boma.
Ne giwachone niya, iparo ni riek. Wariti dala.
Akaanza kupiga nduru, nitafanyeje hizi vitu?
Kato chako go uwi. Natim nang'o?
Njoo kwa Yesu jioni ya leo, njoo kwa Yesu jioni ya leo.
Yesu odhiambo. Yesu odhiambo.
Ni kwa Yesu peke yake ndiye hakuna majuto, wapendwa.
Yesu kende. Ema onge ywak ang'e.
Biblia inasema hivi kuhusu ufalme wa Mungu, wakati ufalme wa Mungu ni amani, ufalme wa Mungu ni furaha, ufalme wa Mungu ni upendo.
Wawacho ni e pinyruoth polo. E pinyruoth polo en kwe. Pinyruoth polo en mor. Pinyruoth polo en hera.
Jioni ya leo mama yangu, jioni ya leo baba yangu, njoo kwa Yesu mpendwa.
Odhiambo ma kawuono. Kawuono wuora. Yesu Kristo.
Ni kwa Yesu peke yake ndio hakuna majuto.
Ni kuom Yesu Kristo kende. Onge ywak ang'e.
Lakini kule nje wapendwa, watu wanaishi kwenye madawa, wanameza madawa usiku na mchana.
Oko kocha. Ji ywak e odak e yien. Ji odak gi yien otieno gotieno.
Ni kwa Yesu Kristo peke yake ndio kuna uponyaji mpendwa, kuna ukombozi mpendwa, kuna amani mpendwa, kuna uhuru mpendwa.
Yesu Kristo kende. Ema nitiere chango madier. Ema nitiere warruok. Ema nitiere kwe. Ema nitiere bedo thuolo.
Ni kwa Yesu Kristo peke yake ndiko hakuna majuto mpendwa, ndiko hakuna majuto mpendwa.
Kuom Yesu Kristo kende. Ema onge ywak ang'e. Ema onge ywak ang'e.
Paulo anaandikia Warumi kwenye mlango wa 10 mstari mdogo kuanzia ule wa 8 ya kwamba walikuwa wanajiuliza ya kwamba kile unasema tutaipokeaje?
Paulo ndiko ne Jorumi e sula mar 10 wes mar 8. Ne gipenjore ni gimiwacho ni wayud nade?
Unasema neno haliko mbali na wewe, liko karibu tu na wewe.
Wawacho ni wach ok bor kodi, wachiegni
Mpendwa, mama yangu, neno iko karibu na wewe.
Odhiambo ma kawuono wachiegni kodi.
Baba yangu, neno iko karibu na wewe.
Wachiegni e dhogi.
Msichana wetu, neno iko karibu na wewe.
Hera wachiegni kodi.
Ndugu yangu, neno iko karibu na wewe.
Owadwa wachiegni kodi.
Umelisikia tangu utotoni, ulisikia kwa Sunday school mpendwa, ulisikia kule kwenye shule, ulisikia kama kanisani.
Isewinje e tin. Isewinje Sunday school. Isewinje sikul. Isewinje kanisa.
Mikutano zimefanyika Nyambogo mingi na mingi mpendwa.
Chokruoge osetimo Nyambogo. Modhuro.
Unasukuma ukisema nitaokoka siku nyingine, nitaokoka siku nyingine.
Ibiro ni chieng' machielo. Ibi ware chieng' machielo.
Leo ndio siku mpendwa.
Kawuono Yesu oloso Muma wacho niya, ka iwinjo wach Yesu, kik chunyi bed matek.
Biblia inasema ya kwamba utakaposikia habari hii usifanye moyo wako kuwa mgumu, usifanye moyo wako kuwa mgumu.
Ka chunyi bed matek.
Jioni ya leo nina habari njema.
Odhiambo nitie wach maber.
Akawaambia ya kwamba neno hili liko karibu na wewe, utaamini ndani ya moyo wako, unaamini ndani ya moyo wako, unaamini ndani ya moyo wako.
Wachonegi niya, wachno chiegni kodi. Yie mana chunyi. Yie gi chunyi. Yie gi chunyi.
Unapoamini ndani ya moyo wako, unakiri na kinywa chako,
Yie gi chunyi. Ihulo gi dhogi.
unaamini ndani ya moyo wako, na baada ya kuamini ndani ya moyo wako unakiri na kinywa chako ya kama Yesu Kristo ndiye Bwana.
Mondo iwinj gi dhogi. Kiseyie gi dhogi. Kata ihulo gi dhogi. Yesu Kristo Ruoth.
Hakuna majuto ndani ya Kristo, hakuna majuto ndani ya Yesu.
Onge ywak ang'e kuom Kristo. Onge ywak ang'e kuom Yesu.
Mama yangu, hakuna majuto, hakuna majuto.
Owadwa onge ywak ang'e. Onge ywak ang'e.
Hizo mairisi kutakuwa na kilio hapo mbele, hizo madawa kutakuwa na kilio kule mbele, hizo majini kutakuwa na kilio kule mbele, hizo njia za mikate ambayo unapitia, hizo njia za mikato
Iris nigi ang'e. Yien mag bilo nigi ywak ang'e. Pidho ji nigi ywak ang'e. Yo machiek miluwogo nigi ywak ang'e. Yo machiek miluwogo nigi ywak nyime.
kutakuwa na kilio hapo mbele. Jioni ya leo nimeleta habari njema ya kwamba ni kwa Yesu Kristo peke yake, ni ndani ya wokovu peke yake ndiko hakuna majuto mpendwa.
Jambo kelo wach maber. Ni kuom Yesu Kristo kende. Ei warruok kende. Ema onge ywak ang'e.
Paulo anasema hivi, mtu anaamini na kinywa chake na anakiri na mdomo wake ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana, na hiyo ndiyo kuokoka.
Paulo wacho niya, yie gi dho chunyi, kata ihulo gi dhogi, Yesu Kristo en Ruoth, tiyudo warruok.
Na anaendelea akisema mstari mdogo wa 11, Warumi mlango wa 10 mstari mdogo wa 11, ya kwamba yule aliyeamini kwenye Kristo, yule aliyechagua Kristo, kamwe hataibika, kamwe hataibika.
Kato wes 11 wacho Rumi 10 wes 11, ng'ama oyie kuom Kristo, ng'ama noyiero Kristo, wiye ok nokuodi, wiye ok nokuodi.
Bwana yuko mpendwa, hautachekwa milele, hautaishi kwenye haya magonjwa milele, hautaishi kwenye umaskini milele, hautaishi kwenye haya aibu milele, hautaishi kwenye haya shida milele.
Yesu nitie. Onge gima biro nyieri nyaka chieng'. Ok nidag e midekre nyaka chieng'. Ok nidag e dhier nyaka chieng'. Ok nidag e wichkuot nyaka chieng'. Ok nidag e chandruok nyaka chieng'.
Nina habari njema jioni ya leo kwamba njoo kwa Bwana, njoo kwa Bwana jioni ya leo.
Nitiere wach maber. Bir Yesu. Bir Yesu odhiambo.
Mama yangu njoo kwa Bwana, ndugu yangu njoo kwa Bwana.
Omera bir Yesu. Owadwa bir Yesu.
Ni kwa Yesu Kristo peke yake ndiko hakuna majuto mpendwa, ndiko hakuna majuto.
Yesu Kristo kende. Ema onge ywak ang'e. Ema onge ywak ang'e.
Mtoto wetu wa shule, mama iendelee vizuri shuleni.
Kata nyathi ok dhi skul maber.
Wewe mtoto wa shule, hata kama mambo iendelee vizuri shuleni, njoo kwa Kristo.
Dhiga nyathi sikul. Weche ok dhi maber e sikul. Donj kuom Kristo.
Ndugu yangu, njoo kwa Kristo jioni ya leo mpendwa.
Owadwa bir Yesu. Odhiambo.
Nani ajuae kama injili hii inaweza fanya taa izimike kwako?
Ng'ama ong'eyo ka wachni ema nyalo miyo taya
Taa ambayo haijawahi zimika kwako, ambaye ikizimikwa ni nyongo na mapepo.
taya mapok otho dalani ma tok taya otho to jochiende odhiambo kama ya injili miyalo
Nani ajuae jioni ya leo kama injili hii mpendwa inaweza fanya heshima ambayo ulipoteza ikarudi?
ema nyalo miyo luor mane ionge go ng'ama ong'eyo odhiambo kakalo kuom injili miyalo
Nani ajuae jioni ya leo kama kupitia injili hii unaweza funguliwa kutoka hizo vifungo, unaweza funguliwa kutoka hizo vifungo.
Nyasaye biro gonyi ka kuom twech gigoli kia e jela.
Nina habari njema jioni ya leo, nina habari njema jioni ya leo ya kwamba ni Bwana peke yake ndiye alinena na sisi kupitia kwa Isaya,
Wach maber godhiambo. Gi wach maber godhiambo. Ni Ruoth Yesu kende en ema owuoyo kode dho Isaya,
ya kwamba alinena na Yeremia kwenye Yeremia mlango 29 mstari mdogo wa 11, ya kwamba najua mawazo ninayowawazia ni mawazo mazuri wala si mabaya, ya kupatia mwisho iliyo na tumaini.
owuoyo gi Jeremia be. Jeremia 29 verse 11 ni ang'eyo paro ma an go, paro ni paro maber ok maricho, mondo amiyi geno mogik.
Ndani ya Kristo kuna matumaini ya kumaliza huu mwaka, ya kufika mwaka wa 2030, mwaka 2050.
Ei Yesu nitiere geno mar tieko higani kendo mar tieko higa 2023 23 23 Kaum Kristo Nitiere geno mar dak higni mang'eny.
Ndani ya Kristo wapendwa, kuna Matumaini ya kuishi miaka mingi. Haijalishi kile madaktari wameandika, haijalishi kile madaktari wamepanga.
Ok odewo ni daktari ondiko ni ang'o. Ok odewo daktari ochano ang'o.
Ndani ya Kristo mpendwa, ndani ya Kristo mpendwa, iko kila kitu tunahitaji, iko
Ei Yesu kende. Ei Yesu kende. Ema gik moko madwaro nitie.
kila kitu tunahitaji, iko.
Ema gik madwaro nitie.
Wakati mmoja nikiwa na hubiri kwenye island fulani kule kwenye kisiwa, kulikuwa na dada mmoja Mganda,
Chieng' moro kayalo e chula moro, e chula kocha, nitie nyamiyo moro ma Nyamganda.
aliniambia changamoto alikuwa amepitia,
Nopimona weche mokale.
akatafuta mimba kwa muda.
Nomanyo mondo obed gi nyathi higni.
Alipokuwa mjamzito, siku ya kujifungua alipofika, alijifungua nyoka badala ya mtoto.
Kane obedo gi nyathi, kane ogik odiochieng' moro dhi nyuol, nonyuolo thuol badala manyuolo nyathi.
Akashangaa na akaenda na akafanyiwa operation,
Nodhier nono. Kato nodhi otimne operation.
ikawa mahali pale imekuwa kidonda kikubwa
Kato nobedo gadhola maduong' manie iye.
ambayo haiponi. Alikuja kwenye huo mkutano, alikuja kwenye huo mkutano, Bwana alimponya na hiyo kidonda ikapotea na ikajiziba.
Kanobiro e chokruok, kanobiro e chokruok godhiambo, Ruoth nochango ngimane. Kidonda mane thuol okaego gi e iye nochango.
Ni kidonda ikajiziba.
Kidonda mane thuol okayo cha e iye cha nodinore.
Jioni ya leo nina habari njema kwamba haijalishi kile unapitia, hakuna majuto ndani ya Bwana, hakuna majuto ndani ya Bwana.
Odhiambo nitiere wach maber. Ok odewo ni kale ngima mane. Onge ywak ang'e kuom Kristo. Onge ywak ang'e e Yesu.
Biblia inasema ya kwamba mambo yale Mungu ameandalia wale watu wanaompenda, hakuna jicho limeona, hakuna sikio limesikia, hakuna mawazo limewaza.
Muma wacho niya, gik ma Nyasaye oikonwa, jomohero, onge go gik wang' pok oneno, wich pok owinjo, onge paro moseparo.
Kuna mambo Mungu ameandalia wampendao, kuna mambo Mungu ameandalia wampendao.
Weche ma Nyasaye oiko ne jomohero. Nitie gik ma Nyasaye oiko ne jomohero.
Hana alishuhudia wakati mmoja, Hana alishuhudia, Hana alishuhudia, Hana akapeana ushuhuda baada ya kuchekelewa na Penina mke mwenza,
Nikech janeno odiechieng' moro achiel, Hana noneno odiechieng' moro achiel, nobedo janeno bang' ka nyieke nosenyiere higni mang'eny
kama wewe hauna mtoto ulifungwa tumbo na Mungu.
ni in iloro ok ninyuol.
Na wakati Bwana alimkumbuka akasema ya kwamba kweli kuna Mungu ambaye anainua kutoka mavumbini na kuketisha na wana wa wafalme, na kuketisha na wana wa wafalme.
To ka Nyasaye nopare, nowacho niya, nini Nyasaye nitie mating'o ji kogolo e buru kendo ketogi gi ruodhi, kata oketogi ochiemo gi ruodhi.
Jioni ya leo kuna Mungu mpendwa.
Kawuono odhiambo Yesu nitie.
Ninaongea na mtu jioni ya leo.
Awuo gi ng'ato odhiambo.
Inaweza kuwa hata mahali penye mko kwa kikundi, hata unaongea, mnaongea, hata mnapoendelea kuongea,
Inyalo bedo kata ka un e kikundi, kata kuwuoyo ka seche ma wuoyo,
lakini ninajua kwa ujumbe inafika kwako, na hata vile unavyoongea na wapendwa hao wengine, lakini unasikia ndani yako kabisa hiyo ujumbe ni mimi na Mungu ananiongelesha, ni mimi ndiye naongeleshwa.
nitie wach machopo e chunyi kanyo. Seche miwuoyo gi jowadu, tiwinjo e chunyi ni wachno Nyasaye wuoyo koda, an ema Ruoth wuoyo koda.
Na hata kuna mtu jioni ya leo, wewe huku ukuja kwenye hii soko jioni ya leo,
Kata nitie ng'ato odhiambo ne ok ikore mar biro e chiro godhiambo,
labda ukashindwa ni nini imekuleta kwa soko.
to ibe yier nono gima okeli e chiro.
Na hata baada ya kukuja kwa soko umeng'ang'ana, ulikuwa uende, lakini umeshindwa nini inafanyika.
Bang' kisebiro e chiro, itemo mondo idhi to wuok otami.
Unajaribu kuenda lakini umeshindwa.
Itemo mondo idhi to wuok otami.
Bwana ana sababu na wewe.
Nyasaye ni kodi gi lengo.
Bwana ana sababu na wewe mama.
Nyasaye ni kodi gi lengo.
Bwana ana sababu na wewe baba.
Nyasaye ni kodi gi lengo nyamera.
Bwana ana sababu na wewe.
Nyasaye ni kodi gi lengo.
Na ndio sababu amekutuliza kwa hiyo muda yote, ili ukasikia kila nanena na wewe.
Mano omiyo okeli nyaka sani. Winj gima owacho kodi.
Kwa Yesu hakuna majuto.
Yesu Kristo onge ywak ang'e.
Kwa Yesu hakuna majuto.
Yesu onge ywak ang'e.
Njoo kwa Yesu jioni ya leo.
Ir Yesu odhiambo.
Njoo kwa Yesu jioni ya leo.
Ir Yesu odhiambo.
Peana maisha yako kwa Bwana.